Sikilizeni, hamwezi kutumikia mabwana wawili. Mtapenda mmoja na kumwacha mwingine. Oh yeah. Mtumikieni Mungu, si pesa. Nimeona watu wakifukuza fedha mpaka wakapoteza roho zao, wakibadilisha amani kwa mali tupu, wakijichimbia shimo la huzuni. Magari makubwa yakimetameta usiku na dhahabu mikononi mwao, lakini moyo wao endelea kulia kwa kitu pesa haiwezi kutoa.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
Lazima uchague njia moja,
Moja hupeleka roho kwenye uhuru,
nyingine hujaza moyo kiburi. E Bwana,
uifanye roho yangu kuwa mnyenyekevu.
Usiruhusu tamaa initawale.
Afadhali nitembee
na baraka za mbinguni kuliko kuipoteza roho kwa mali za dunia. Pesa huzungumza kwa sauti mjini, ikiita kila moyo wenye tamaa, ikiahidi nguvu na utukufu, lakini mwisho huacha minyororo. Mtu tajiri alijenga minara mirefu, akadhani mali yake haitapita, lakini mauti alipobisha usiku, hakuweza kubeba chochote.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
Lazima uchague njia moja,
Moja hupeleka roho kwenye uhuru,
nyingine hujaza moyo kiburi. E Bwana,
uifanye roho yangu kuwa mnyenyekevu.
Usiruhusu tamaa initawale.
Afadhali nitembee na baraka za mbinguni
kuliko kuipoteza roho kwa mali za dunia. Nimeona maskini wenye furaha takatifu wakilala kwa amani usiku, wakati matajiri wenye roho zenye shida wakikosa usingizi chini ya taa. Kwa maana amani hainunuliwi kwa pesa, na upendo hauzwi dukani. Roho tajiri kweli ni ile iliyo mwaminifu na inayoendelea kubisha mlango wa mbinguni.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
Lazima uchague njia moja,
Moja hupeleka roho kwenye uhuru,
Sanduku lililojaa dhahabu. Shetani hunong'ona katika majaribu,
chukua dunia
la umiliki yote, lakini faida gani kuwa na falme zote
ikiwa roho yako
inapotea? Yesu alitembea bila mali nyingi, alibeba moto wa mbinguni,
lakini na kila
moyo utembea pamoja naye
hautabaki
vile ulivyokuwa.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
Lazima uchague njia moja.
Moja hupeleka roho kwenye uhuru,
nyingine hujaza moyo kiburi. E Bwana,
uifanye roho yangu kuwa mnyenyekevu.
Usiruhusu tamaa initawale.
Afadhali nitembee na baraka za mbinguni
kuliko kuipoteza roho kwa mali za dunia. Mtumikieni Mungu,
tumikieni kweli,
mtumikieni upendo. Wapo wanaoabudu madhabahuni badala na umaarufu wa dunia, wakikimbia sana lakini wakibaki watupu, wakificha aibu ndani yao. Lakini mbingu huona zaidi ya mwonekano, zaidi ya suti na pete za almasi. Kwa maana thamani ya mwanadamu haipimwi kwa vitu vya dunia. Basi nitatembea katika njia.